Mimi Valentina Andrew Katema naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Valentina Andrew Katema naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Zanzibar na watu wake, na nitakuwa mtiifu kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutekeleza kazi zangu za Jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kushawishiwa, hofu, upendeleo au chuki. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Valentina Andrew Katema naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za Jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Hamis Ali Simai naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda, nitatii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamis Ali Simai naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Zanzibar na watu wake, na nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutekeleza kazi zangu za ujaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kushawishiwa, hofu, upendeleo au chuki, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamis Ali Simai naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Josephine Rogate Kimaro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na watu wake, na kwamba nitaitumikia nafasi yangu ya katibu mtendaji wa Tume ya Mipango kwa moyo wangu wote, na kwamba nitalinda na kutetea maslahi na uchumi wa Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Josephine Rogate Kimaro naapa kwamba nitaitumikia kwa dhati Zanzibar na watu wake katika utekelezaji wa kazi zangu za katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ya Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Tume ya Mipango ya Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za waraka au kikao cha Tume ya Mipango ya Zanzibar kwa mtu yoyote asiyehusika, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Mahadhi Juma Maalim naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Mahadhi Juma Maalim naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza kazi zangu za mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mimi Mahadhi Juma Maalim naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ya kulikunjua jamvi la harambee makao makuu ya Al-Nur FM. Sasa ni zamu ya Bumbwini, kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Wana Bumbwini, sasa hii ni zamu yenu. Uongozi wa Radio Al-Nur FM kwa furaha kubwa unapenda kualika wadau wote wa Radio Al-Nur FM, wasikilizaji, wapenzi na Waislamu wote kwa ujumla katika harambee kubwa kabisa ya kuichangia Radio Al-Nur FM inayotarajiwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 8 2026 katika viwanja vya skuli ya sekondari ya Bumbwini Makoba. Wana Bumbwini, wilaya Kaskazini B, sasa tunakwenda kuwasha moto. Al-Nur FM inakukaribisha. Sisi tunasema Bumbwini ni kwetu. Kumbuka, unachokitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakikuta kwa uwezo wake. Una nafasi pia kuchangia kupitia simu namba 0772939393. Jina ni Fatma Aman au 0715333888. Jina ni Al-Nur Charitable Agency for the Needy. Kumbuka, nauli ni shilingi 3,000 tu na unaweza kuwasiliana na Muhammad Al-Hizmi ili kuwasilisha nauli yako. Mtafute kupitia simu namba 0710457585. Kwa nini ukose? Harambee hii ni kubwa kuliko nyote, munakaribishwa. Munakaribishwa.
Pamoja kuchangia